Ringo singa singa.
Ah, mimi nakusikiliza.
Wewe si unasema kwamba mapenzi matamu kushinda chakula?
Naam, naam.
Sasa mimi nakwambiaje kwamba chakula cha hapa Messi Restaurant ni kitamu kushinda mapenzi.
Mm. Mm. Wewe sasa sisi tunataka tuzungumze kwa Kiingereza sasa.
Eh.
Umeelewa sijui eh? Unataka sasa kusema chakula ni kitamu kuliko mapenzi, unasemaje kwa Kiingereza?
Sasa hiyo chakula ni kitamu kushinda mapenzi, si unasema the food is sugar than love.
Mm.
Yeah, of course.
Hapana bwana, mimi usiniache mbali. Mimi nimesoma jangwani angalau kidogo. Umenielewa sijui eh? Sasa tuzungumze kitu kimoja. Mimi ninavyofahamu, love food is more than lion.
Wewe hapa kuna vitu unavichanganya uelewi.
Eh.
Unajua kuna Kiingereza, kuna English, kuna Kizungu.
Eh. Mm. Ah, English cause.
Basi hiyo ndio unasoma kwa sababu English kwanza tena umesoma stage 1.
Eh, si ndio?
Sasa si masomo ya awali hayo.
Enjoy your life bwana.
Welcome to the food.
Mm.
This is Messi Restaurant. Chakula hiki huwezi kukiona duniani kokote zaidi ya hapa. Lako.
Mm.
Look at this food. This is very very good.
Ah, ah, oui, ah, oui, ah, oui, ah, oui, ah, oui, hakuna, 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 hakuna pale, hakuna.
Tayari. Ushaanza kupagawa. Wewe. Nikwambia utapagawa. Lingo nitakushika sikio. Hebu acha usiguse. Wewe Lingo. Lingo nini? Hakuna sema zote. Sikufukuzi. Nikufuatilie kwa sababu unapenda sana kuleta ubishi. Hamna tatizo lolote ile pale bwana, tulikuwa tunabishana, anasema chakula chapa kiwezi kumpagawisha. Na anajua kila chakula kitamu lazima apagawe. Kwa hiyo ina maana kama hivi amepagawa, chakula chapa ni kitamu. Wewe usijali, tuache.
Ah,
Umerudi eh, vimepungua kidogo.
mm,
Endelea kula sasa. Ukifika nyumbani utakuwa umeshiba, tunakunywa dawa.
mm. Nimekubali, nimekubali.
Haya. Sema Messi Restaurant
Next restaurant,
drink and food.
drink and food.
Sawa.
Mm.
Messi Restaurant.
Eh. Ah, no, no.
Unaelewa?
Mhm.
Umepagawa eh?
Mhm.
Kwa hiyo chakula cha Messi Restaurant na mapenzi kipi ni kitamu?
Ah, bora chakula cha restaurant Messi hapa.
Nasemaje nisikukute hapo nyumbani? Chukua kile kilichokuwa cha kwako uondoke. Sitaki gubu mie, sicheki na wowote.
Ah, bwana mkubwa tajiri.
Naam bwana.
Ah, samani kidogo maana naona nasikia kama unagombana na mtu. Ni nani huyo tena?
Bwana, huyu ni mke wangu anakasirika mie kila nikirudi nyumbani na kwa sili chakula cha nyumbani.
Eh.
Kwa hiyo mimi nikamwambia siwezi kuacha kuja kula hapa Messi Restaurant, sehemu ambayo ina kila aina ya chakula. Kuna michemsho, kuna nyama choma, ukitaka wali, chipsi, special order yoyote.
Na. Na.
Bado vinywaji jamani, mmejitahidi hapa.
Naam, naam, naam.
Pana vinywaji, pana juisi fresh kama hivi, pana vinywaji vyenye kila aina, vya kileo na nini, vyote vipo, wahudumu wazuri.
Eh. Eh, naam, kama unavyoniona vile.
Nani mimi namwacha mke wangu?
Ah, sasa tajiri, naomba tusifikie huko tafadhali. Maana wahenga wanasema siku zote mafundi wote unaweza ukawaona, lakini huwezi kuja kumuona fundi Globe. Na ndio kote restaurant hapa mjini utaziona, lakini huwezi kuja kukuta chakula kitamu kama hapa. Sasa nakushauri wewe usimwache mke wako, na sisi kama Messi Restaurant hatupo hapa kwa ajili ya kugombanisha watu. Chakula ni kizuri. Mimi nachokuomba wewe, njoo na familia yako, kama una watoto njoo nao hapa muenjoy. Na sio familia yako watoto tu, hata washikaji kama unao, mnakuja kuenjoy, maana hapa tuna vinywaji vya kila aina unavyoona hapa. Kuna vinywaji vile vya pombe kali ukitaka vipo hapa, kuna vinywaji vya aina vyote, mambo ya bia, mambo ya soda, bila kusahau pia tuna shisha.
Eh bwana,
Ehe, na pia siku za weekend hapa tuna karaoke.
nipe karaoke na mishkaki miwili.
Ah, tajiri bwana, acha kunizalilisha bwana. Karaoke sio chakula, yaani karaoke ni mambo ya bendi live, muziki una enjoy.
Mke wangu, njoo huku Mikocheni hapa Messi Restaurant, chukua na nguo zako na watoto, tukae hata wiki hapa tule tu, afu tunalala kwenye gari.
Naam. Now, karibu sana, wakaribishe wote bwana hapa. Hapa tunapatikana hapa ni hii sehemu inaitwa Chato Street.
Haya bwana.
Tunapatikana hapa Mikocheni A. Ukija hapa hata kama unataka kuboli tunaandika tu Messi Restaurant unatupata. Enjoy your juice.
Haya bwana.
Bye.
Pilau na karoti.
Niko Mikocheni na huu mtaa unaitwa mtaa wa Chato. Unapofika mtaa wa Chato kuna chimbo moja hivi linaitwa Mess Restaurant Food and Drinks. Hapa unapata vyakula vitamu vya aina zote, lakini pia na vinywaji vya design zote. Karibu ndani nikuonyeshe. Ukiwepo Mess Restaurant unaweza kuja na mchumba wako au na familia. Kuna vijumba fulani hivi mnaweza mkakaa mkapiga story na mkaelewana. Unaweza kuja kufanya birthday yako, kama kuna vikao vya harusi unaweza kuja kuvifanyia Mess Restaurant. Na hapa mimi leo niko na washikaji zangu, tuna enjoy, tunakula na kunywa. Na ukiwepo mahali hapa Mess Restaurant, ukiwa unakula na kunywa, unapata mziki mnono wa bendi live.
Oh, Yemuri nyota na mbara mwezi zimulike mchana ili watu waone vile tunapendana.
We umeona wapi hiyo?
Baby, ajali ya mapenzi mioyo imegongana, na sitaki nipone kuliko nizike mama.
Ni kuenjoy fulani hivi. We
Ni ndege wako nikorejea, niruke niende wapi kama kitanda.
you see?
Niliyoko mbele yenu hapa naitwa Steven Moses. Kwa jina la usanii na utafutia ugali na mnaonisapotia naitwa Steve Mweusi. Wameniingiza kwenye kategori ya tuzo. Nashukuru Mungu, lakini peke yangu siwezi. Hapa mnavyoniona nina shida. Yaani mwenye shida ni mimi, sio nyinyi matajiri. Naomba mnipigie kura kwa hasira, mnipigie kura kwa jaziba mpaka tushinde. Ile tuzo moja ni shilingi milioni hizi na niko kwenye kategori kama tatu. Sasa sikiliza, hamwezi kunipigia kura bure na wala mimi siwezi kusema kwamba kile chote ni kile peke yangu. Hapana, itakuwa sio kweli. Kama mnavyonijua, roho mbaya sina. Ni sura tu ndo mbaya, lakini sura sio roho, nyewe wenyewe mnafahamu. Naongea hapa nikiwa kwa Master Magari, nitawaeleza baadaye kilichonileta hapa kwa Master Magari. Wamejichanganya, wameyakanyaga, wameniingiza kwenye tuzo. Sawa, mimi nafahamu nyinyi ndo watu wa kunisapoti, kijiji changu nakijua. Nashukuru Mungu. Cha kwanza tunachotakiwa kufanya, mimi nikichukua ile tuzo moja, si milioni 5, nachukua milioni 1, kwa sababu nikisema eti tugawane ile milioni 5, kwa kweli tuwe wawazi, haiwezi kutosha. Nitachukua milioni 1, 500,000 nitapeleka msikitini, 500,000 nitapeleka kanisani. Haki ya Mungu, hichi ninachokizungumza, wewe ukipiga kura ujue kura yako haipotei hivi hivi. Ndicho nitakachoenda kukifanya. Na hapa nikiwa hapa kwa Master Magari, kama Master Magari anapotengeneza magari kwa ubora, gari langu lile pale so bovu lile, nimekuja kufanya service, aliniambia Steve, njoo mdogo wangu, usipeleke huko Kanyanga wakakutengeneza. Mpaka leo halijapata tatizo, ni service tu. 500,000 nitapeleka msikitini, 500,000 nitapeleka kanisani kwa ajili ya ujenzi wa kanisa. Unajua nyumba ya Bwana ikijengwa, baadaye watu wanapoabudu, sinakuwa nimechangia mimi. Kile kitu kinaishi katika uwepo wangu. Hata nisipobarikiwa mimi, watabarikiwa hata familia yangu. Hilo nimelitaja kwa moyo. Kama nikichukua tuzo hata kwa sababu nipo kategori kama tatu, jamani, tuacha kazi. Natoka hapa nasema katika mitandao yote, uzuri tuko wengi. Nawashukuru. Sasa huu ndo hapa ndo nitajua sasa mbaya ni yupi, mzuri ni yupi. Nitawaelekeza jinsi ya kupiga kura. We wameakanyaga. Njoo onyesha mazingira. Hapa niko kwa tajiri bwana, kama nilivyowaambia mwanzo, ukiwa unatengeneza gari unakaa kule unaangalia kwa chini. Hii ndo bango lake ile tengenezwa kwa gharama gari yake yangu. Hii gari umeona gari yangu ile, oi na wadanganya. So kweli ile range iwe yangu Mungu, lakini nitafika kwa uwezo wa Mungu. Kama wameanza kuniweka kwenye tuzo za milioni 5 5 hizi, wameisha. Wameisha kwa nini kwenye gari yako? Wewe Master Magari, Master Mandi, lete gari yako wewe, huko wanakuibia. Punda anatengeneza gari kakuficha chini ya kigoda. Mshenzi. Oya bibi bado.
Fundi. Lakini msanii njaa inaniuma. Niteni mama ntilie basi mimi.